Ni nani aliye kama wewe Jehova?
Ninakuabudu mfalme wangu, ninakuabudu Bwana wa mabwana.
Ninakuabudu wewe Bwana, unaweza.
Ninaungana na maserafi nikisujudu patakatifu pako, ninasema wewe unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Mungu wa miungu, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Jehova Rafa, unastahili Elikibo, unastahili Elishadai, unastahili Mungu muumba mbingu na dunia, unastahili Jehova Rafa, unastahili Bwana wa mabwana.
Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninalibariki jina lako Jehova. Yesu unastahili Bwana. Yesu unastahili Jehova.
Uligawanya bahari ya Shamu, hata sasa unaweza, hata sasa ni Ebeneza. Wako watu walitamani Bwana wauone mwaka kama wa leo, lakini hawakuwepo tena.
Yesu, ninaliabudu jina lako Jehova.
Mimi ni nani Bwana?
Ninalitukuza jina lako Mungu wa miungu.
Mimi ni nani Mfalme?
Ore toria bantaro toria toria bantaro.
Ni neema yako Bwana, ni neema yako Bwana.
Ni wewe Mungu unayeweza Jehova.
Ninakuabudu wewe peke yako, ninakuabudu wewe peke yako, maana wewe unastahili Bwana, unastahili Mungu wa miungu, unastahili Jehova Rafa, unastahili Elikibo, unastahili Bwana wa mabwana.
Ninalibariki jina lako na kulitukuza. Ni nani aliye kama wewe Yesu? Yesu unastahili Jehova. Ye Bwana unastahili Jehova. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hakuna aliye kama wewe Jehova, hakuna aliye kama wewe Mungu, katika jina la Yesu.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Ninalibariki jina lako, ninakutukuza Mungu wa miungu, maana unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Mungu wa miungu.
Yesu, tuko mbele zako Bwana tukihitaji msaada wako Mungu.
Ni nani kama wewe Jehova? Tujapopita kwenye maji ya mengi, uliahidi hatutagharikishwa.
Ni wewe Mungu unayeweza Jehova.
Tujapopita kwenye maji mengi, uliahidi hatutagharikishwa.
Ore toria bante toria bante. Ni wewe Bwana unastahili Mungu.
Bwana, ulisema katika ile Zaburi 125, wakutumainio wewe ni kama mlima Sayuni, wala hautateteleka, wakaa milele.
Ni wewe Bwana unastahili Jehova. Tuko mbele zako Bwana. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Ni nani aliye kama wewe Mungu? Yesu, tunalibariki jina lako.
Ni wewe tu Bwana wa mabwana.
Yesu, tunalitukuza jina lako. Baba, onekana Mungu, onekana Jehova, katika jina Bwana.
Tunalibariki jina lako, tunakutukuza Mungu wa miungu. Ni wa Bwana, wewe uko pamoja nasi, tujapotengwa na wanadamu, wewe uko pamoja nasi.
Yesu. Yesu.
Hey, Yahweh, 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 Yahweh.
Hakika ni wewe Bwana. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Tuko mbele zako Bwana asubuhi Mungu.
Usiyembagua mtu kwa kabila lake, usiyembagua mtu kwa namna alivyo.
Tunakuhitaji Bwana. Yesu. Baba, lihimidiwe jina lako Jehova. Lihimidiwe jina lako Bwana Yesu.
Hey, Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Yesu, onekana Jehova.
Mungu wetu anastahili kuabudiwa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi makubwa. Wewe ambaye umeshiriki kumsifu Mungu, umeshiriki kumwabudu Mungu. Hii ndiyo ibada anayohitaji Mungu. Mungu hahitaji chochote, anahitaji kuabudiwa. Hii ndiyo sadaka yenye maana kwako, ndiyo sadaka ya kwanza kabla sadaka ya vitu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Mwana wa Mungu, unapofika mahali hapa, hakikisha moyo wako unautoa kuwa dhabihu ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Mungu anatamani kila mwanadamu, kila chenye mwili kina msifu na kumwabudu yeye. Malaika wa mbinguni wanafurahi. Mungu atubariki sana kwa sifa hizi. Mungu awainue.
Amen.
Haleluya. Hata ninapopitia kwenye magumu, lakini namuona Mungu akinisaidia. Kwa hiyo na kila sababu ya kusema Mungu asante. Anatulinda, amemlinda askofu, amelinda na watoto wote. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ameilinda pia huduma hii, lakini Mungu ni mwema kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Acha tushirikiane maneno haya kwa ufupi sana, sitaenda sana. Roho Mtakatifu ameshasema na wewe vya kutosha, kuanzia sifa, kuanzia nyimbo za kwaya mpaka shuhuda, ameshasema na wewe mengi. Kama ulikuwa mahali hapa umeshapokea. Nasema wewe kwa uchache sana, ili Mungu apate kusisitiza kutia muhuri yale maneno yake. Amen. Somo la leo tujifunza kupandisha viwango vyako viwe juu zaidi. Kupandisha au namna ya kupandisha viwango vyako viwe juu zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya 40:31. Isaya 40:31, hebu tusome hapa. Panaweza kuwa ndipo. Aso.
Nasoma Isaya 40:31.
Amen. Amina.
Bali wao wamngojao Bwana
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu
Kwa mbawa kama tai,
Watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Sema amina. Biblia inaniambia wale wanaomngoja Bwana, wale ambao tumaini lao ni kwa Bwana, wale ambao wanasema Yesu ni Mwokozi wa maisha yao, Biblia inaniambia watapewa nguvu nyingine kuliko nguvu walio nayo. Inamaanisha wataongezewa nguvu nyingine. Biblia inasema kwamba hawa watu akishaongezewa nguvu wataruka kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Mungu akuongeze viwango vya kuruka. Mungu akuongeze viwango vya kuruka. Uruke kama tai kwa jina la Yesu. Sijaona mtu anayenielewa. Mungu akupe viwango vingine. Haleluya. Mungu akupe viwango vya kuruka juu sana, kwa sababu ni uwezo ambao Mungu atakupa. Ni uwezo ambao Mungu atakupa wa kufanya vitu vikubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa watu hata wakitembea kwa miguu hawatachoka. Kwa nini hawatachoka? Kwa sababu ya ile nguvu iliyo ndani yao. Pokea nguvu hii kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kukuwezesha kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kustahimili katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutembea masafa marefu kwa jina la Yesu, ya kutembea katika roho. Haleluya. Haleluya. Hujanielewa, ndio maana ame yako ni ya mjumbe wa nyumba kumi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna viwango tofauti vya kuitembelea neema ya Mungu. Haleluya. Hivyo viwango ukivijua, hivyo viwango ukivifikia, kwako hakuna lisilowezekana. Haleluya. Kwako hakuna linalokuchosha. Amina. Kwako hakuna litakalokuogopesha. Amina. Hivyo ni viwango ambavyo vinatakiwa mwana wa Mungu tuwe navyo. Hata likija jambo, huogopi, hukimbii, huzimii, unasimama na kumngoja Bwana. Hata leo uambiwe kwamba maisha yako na daktari kwamba ugonjwa huu hauwezekani, utakufa wakati wowote. Aliye na nguvu, aliye na viwango vipya hasemi nitakufa, atasema nitaishi. Haijalishi daktari amesema, haijalishi nani kasema, mwenye viwango hivyo hawezi kukubali matokeo ya kibinadamu, lazima atapiga hatua nyingine. Kama huamini muulize Hezekia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alivyoambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa, hutaishi, hakukubali, alikata rufaa. Huwezi kukata rufaa kama huna nguvu ya Mungu nyingine iliyo juu. Kanisa la Mungu tunahitaji kuongezewa viwango vipya, turuke juu sana ili kazi ya Mungu iendelee. Tunahitaji tutembelee viwango vingine, sio hivyo ili maisha yako yabadilike. Leo pokea viwango vipya, pokea viwango vingine, pokea viwango vya ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu hapa. Tunataka kwamba tupokee viwango vingine vya kutenda mambo makubwa. Haleluya. Vya kuweza kubadilisha mazingira ulio nayo, hata kama yanasema nini, kwa sababu ya ile level uliokuwa nayo, anasema hapana, hii sio, hii lazima niende mbele za Mungu. Unapata nguvu ya kusogea mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kupandishwa viwango vya juu zaidi. Ili tufike mahali tunatakiwa tuwe na nguvu inayotusukuma, tuwe na nguvu inayotupush ili tufanikiwe. Amen. Wa kushinda. Hawana uwezo wa kupambana na hali za kimwili. Haleluya. Hawana uwezo, lakini Mungu anataka leo akuongezee uwezo. Akuongezee uwezo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mungu anataka aongeze uwezo wa kufanya mambo, wa kusimama vizuri. Aongeze uwezo wako wa namna Uwezo, iwe ni wa kutoa aongeze uwezo, iwe ni wa kufanya kazi ya Mungu aongeze uwezo. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa katika maisha ya mwili au maisha ya rohoni, tunatakiwa tuwe na nguvu inayotusukuma, inayotupushi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aongeze uwezo. Nini maana ya uwezo? Uwezo moja ni nguvu ya kutenda jambo. Pili ni mamlaka ya kiungu ya kufanikisha jambo. Tatu, kuwa na ufahamu wa kuelewa na kujua mambo. Kuwa na ufahamu na kuelewa na kujua mambo. La nne, kupiga ni kipawa binafsi ambacho mwingine hana. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema viwango au uwezo, kiwango ni uwezo fulani ambao unapewa ambao ulikuwa huna, sasa Mungu anakuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni uwezo ambao Mungu anatoa kwa watu, lakini ni nguvu ya kutenda jambo. Leo hii huwezi kutenda jambo zuri, lazima uwe na nguvu ya kukusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuomba mpaka upokee majibu yako, kuwe na nguvu ya kukusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya jambo lolote, hata ni biashara, hata ni mwanandoa, huwezi kuwa mbunifu kwenye ndoa yako, lazima kuwe kuna kitu kinakusukuma, kinakusaidia kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yehova asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa. Kwa hiyo ni nani hii?
Amen.
Ni nguvu ambayo inatusukuma. Ni nguvu ambayo inatuwezesha. Kanisa la Mungu, kama hakuna nguvu inayotuwezesha, kanisa tutabaki katika hali hii. Na wewe utabaki katika hali hiyo hiyo. Hutaona kitu cha tofauti. Kila siku utaona ni lile lile. Kila siku utaona ni yale yale. Lakini kama kuna nguvu inayokusukuma, kila siku utaona mabadiliko. Kila siku utaona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nahitaji kwamba kanisa la Mungu leo, Mungu atuongeze, atunyanyue viwango vingine vya juu zaidi vya kuweza kuyajua mambo, ya kuweza kuyafanya mambo, ya kuelewa, ya kumwelewa Mungu vizuri. Ufahamu wetu ukawe mzuri, tukamfahamu Mungu vizuri. Inawezekana jaribu lako ni dogo, lakini tatizo hujamfahamu Mungu vizuri. Haleluya. Inategemea unapita hapo ulipo, sio shida, sio jaribu, ni kwa sababu bado hujamfahamu Mungu vizuri. Lakini Mungu akiongeza uwezo zaidi wa kumfahamu zaidi, una uwezo wa kutoka katika hali uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa Mungu atuongezee viwango.
Amen.
Tamani kila siku uwe na viwango vipya vya kumjua Mungu, uwe na viwango vipya vya kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Kwa nini leo nimekuambia kwamba hiyo sadaka yako uipe uwezo, uipe uthamani? Sio mimi, ni Roho Mtakatifu. Unaona? Sasa Roho Mtakatifu ndiye anayekupa uwezo wa kufanya mambo mazuri. Inawezekana kila siku ni ubwabwa ni huo huo, watu wanapika wote, lakini yule aliyeongezewa viwango vipya anaweza kapika kwa tofauti na ule ubwabwa ukaonekana kwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya kwa utofauti kinakuwa na thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusifanye mambo ya kawaida. Kwa hiyo ili tufike mahali tunapotaka, ili kanisa lifike mahali, ili utumishi wako ufike mahali, unahitaji nguvu itakayokusukuma mbele. Haleluya. Wewe mwenyewe huwezi kwenda mbele. Wewe mwenyewe huwezi kufanya lolote. Huwezi kufanya jambo likaonekana kweli hili ni jambo. Lakini ule uwezo wa Mungu ukiwa ndani yako ndio unaokusaidia kufanya lile jambo, ndio unaokupigania kufanya hilo jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ni ya nyumba 10.
Mungu atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Mtu anifungulie ile Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 23 mpaka 24.
Kwa hiyo na wateule ng'ombe wawili.
Na tumtolee.
Kwa hiyo na tumtolee ng'ombe wawili, nao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini.
Ndiyo.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitii moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Mungu na Mungu wangu, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri.
Amen. Hata tuishie hapo kwa tutaendelea. Haya ni wakati ule wana wa Israeli wamegeukia kuabudu miungu mingine. Eliya akawaambia, mtasitasita katika njia mbili hata lini? Kama Baali ni Mungu wenu, mwabuduni. Eliya akataka kutofautisha Mungu wake na Mungu Baali. Ndiye akawaambia, haya, tunataka tujue Mungu wa kweli hapa wa kuabudiwa ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akataka athibitishie watu Mungu wake alivyo. Maana wana wa Israeli walikuwa na sita sita. Kama wewe unavyo sita sita, leo hii uko huku, leo hii uko huku, hueleweki. Bwana asifiwe. Ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli, wamechukuliwa wakaabudu miungu Mungu Baali. Sasa Eliya akasema, nataka mimi tusishindane kwa maneno, tushindane kwa hoja. Amen. Tushindane kwa maombi. Sasa Mungu atakayejibu, hata mimi nitamfuata. Ikiwa ni Mungu wangu mimi au Mungu wenu nyinyi, tutajua nani wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ifike mahali uwezo huo huwezi kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye dhaifu hawezi kusema kwamba nataka watu wamjue Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Sijui nasema na mtu.
Amen.
Amina.
Eliya kwa sababu ya viwango vyake ilivyokuwa juu, alijua thamani ya Mungu wake. Viwango vyako kama havijaongezeka, huwezi kumpa thamani Mungu wako. Huwezi kumpa thamani Mungu wako mbele za maadui. Huwezi kumtangaza Mungu wako mbele ya familia yako wanaosema Yesu wako hana maana. Eliya akasimama akasema, nataka leo Mungu wangu ajulikane. Haleluya.
Amen.
Hujanielewa? Kuna watu leo hawana ufahamu, hawamjui Mungu wao alivyo leo. Na ndio maana tunahangaika sana. Na ndio maana hatueleweki, kwa sababu hujajua thamani ya Mungu wako. Jehova asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Eliya akasema, kama Baali ndiye Mungu mwabuduni, mimi siwazuii, ila twende kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile Mungu huwa alikuwa anashuka sana kwenye sadaka. Amen. Hata sasa Mungu huwa anajibu kwenye sadaka. Ukitaka kumwona Mungu, sadaka mpendwa. Haleluya. Sadaka tu. Toa sadaka yako kwa moyo, sadaka inayompendeza Mungu, utaona majibu yatakayotokea. Basi Mungu, Eliya akasema, haya toeni ng'ombe wa kuteketezwa. Wakatoa. Akatengeneza madhabahu. Akasema haya wekeni hapa. Wekeni kila kitu kinachohusika. Ndipo nakuelezea, hata soma na kuelezea simulizi lilivyo. Wakati anawaambia anzeni nyinyi. Kwa nini aliwaambia anzeni nyinyi? Hakuwa na haraka, alimjua Mungu wake yukoje. Haleluya.
Amina.
Akasema anzeni. Hakutaka mbwembwe. Haleluya. Ndio maana nataka nikwambie, wakati wanapokudharau, wakati wanapokucheka, wache wakucheke, wache wakudharau, usiwe na haraka, lakini baadaye ndio watamjua Mungu wako. Haleluya. Usiwe na haraka ya kusema mengi, wala usijitetee kwa Mtangulize Mungu. Elia akasema haya, muiteni Mungu wenu. Biblia ikasema wakamuita, haitiki. Wakamuita, wakaomba, haitiki. Wakajikatakata, haitiki. Elia akasema hivi, labda ameenda likizo au amelala, hebu ombeni tena. Wakaomba, wakaomba, nusu kujiua. Baadaye mwanamume anayemjua Mungu akasema sasa mmeshindwa, acha sasa. Sigombane na mtu, tanguliza Mungu wako. Si umesema hivi, sawa, acha mimi niende kwa Mungu wangu. Akisema kitu mwambie sawa, nimekukubalia, acha niende kwa huyu Mungu wangu. Usiwe na maneno mengi. Haleluya. Elia Mungu wake akajulikana, wote wakasujudu mbele ya Mungu wake. Nataka leo kila aliyekudharau, kila aliyenena mabaya juu yako asujudu kwa Mungu wako. Haleluya. Aseme hakuna Mungu kama huyu unayemwabudu. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Viwango vya Elia vilikuwa juu, hakuwa na wasiwasi na Mungu wake. Viwango vyako vikipandishwa, hutakuwa na mashaka na Mungu uliye naye. Hutadanganywa kwa vitu, hutadanganywa kwa mafuta, hutadanganywa kwa maji, hutadanganywa kwa keki, hutadanganywa kwa nguo, hutadanganywa na kitu chochote, kwa sababu kiwango chako cha ufahamu ni kikubwa, huwezi kudanganyika. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kwa taarifa yako wewe unayehangaika, Mungu yupo. Haleluya. Mungu yupo. Sasa hivi nani? Rais wa Kenya amepiga marufuku manabii wanaotumia maji. Amen. Sasa wewe unapewa limaji lako la mto Ruvu kule, wenzako rais amesema hataki kuona maji. Sio hataki. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu atumia maji, lazima ukalipe kodi. Manake unajulikana wewe ni mfanyabiashara, sio mhubiri wa Injili. Amesema pesa za Wakenya hazitaki zikiliwa ovyo. Kama mimi leo injili yangu ni nini? Ni mafuta. Kwa hiyo nahitaji niende kwenye shirika la mafuta nalipa kodi. Amen. Injili yangu mimi natumia mimea fulani, niende kwenye shirika la kilimo nikapewe leseni ya kuuza hiyo mimea. Kwa hiyo wa manabii wote wapewe leseni za kuuza maji, wanajulikana hao ni moja wafanya biashara. Anasema anayetumia neno la Mungu huyo ndiye asitozwe chochote. Amina. Unaona sasa Mungu alivyo. Wewe unababaikia maji. Nasema kwa nguvu, hata kijana nabii simwogope. Haleluya. Simwogope. Tutashindana kwenye neno. Haleluya. Lakini nakusikitikia wewe unahangaika kwenye maji. Sasa hivi yule rais ameokoka. Amen. Wakenya ameokoka, amepiga marufuku. Wewe unahangaika vizibo, midumu ya maji. Niletee mimi basi ninywe ninipikie ugali. Haleluya. Hey, unahangaika nini? Mungu wako yupo. Unadanganywa danganywa, leo kanisa hili, kesho kanisa hili, leo mtumishi huyu. Nimesema hivi, huwezi kuwa na mababa wengi. Haleluya, lazima uchague mmoja tu. Mshirika, baba yako ni mmoja na mama yako ni mmoja. Leo hii kwenye masimu una mababa umeongeza manabii, nabii wa upako, nabii wa nyakati za mwisho, nabii wa nini, umeongeza. Bwana nataka nikwambie, ili ufanikiwe hapa pafunguke. Utadanganywa. Ukija huyu anaambia haya, huyu ana upako anamfuata. Akija huyu anaombea na kuchezea, nasema ndiye. Amini Mungu wako. Haleluya. Usidanganyike. Lakini hayo yote hayawezi kutokea mpaka viwango vyako vya kiroho vipandishwe juu, hutaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikwambie Jumanne hapa, toka niokoke mimi, sifa yangu au CV yangu kwa Mungu, kitu cha kwanza nilivyomjua Mungu, sijaambiwa nifanye nini. Amen. Toka nimemjua Mungu, sijaambiwa nenda kanisani, kafanye usafi, kafanye nini. Ufahamu wangu uliniongoza kwa sababu mimi napaswa nifanye hivi. Haleluya. Ufahamu. Hebu ongeza viwango, mwambie Mungu niongeze viwango vyangu vikawe juu sana. Haleluya.
Yesu asifiwe. Haleluya. Nahubiri kwa ushindi sana. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni mkubwa. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni mkubwa. Amen. Hili nalisemea. Wasa kwambia nini wakati tunatafakari jambo fulani la Boni latuumiza, tufanye nini, tutokee wapi? Viwango, nasema viwango. Inawezekana tatizo lako ni dogo, lakini viwango vyako vya kumwelewa Mungu ni vidogo. Leo Mungu akupe viwango vingine. Amen. Haleluya. Tunatafakari kama familia, tufanye nini juu ya hiki? Tufanye nini juu ya hiki? Mungu akaleta ufunuo. Mungu akaniambia, mwambie fulani atasimama kwenye hilo jambo. Nikamwambia hebu tulia, kuna mtu hapa tayari nambebesha hili jambo. Nampigia tena usiku huu nitampigia. Tunampigia hapa, tunakuja kanisani asema mbona tayari Mungu ameshaniambia hilo. Amina. Haleluya. Mbona ameshaniambia hilo? Tena kesho tunatuma hiyo hela mnayotaka hilo jambo. Iko pale kwenye simu, mwambie mzee muujiza wako tayari umeshatuma. Amina. Ni mtu. Viwango. Sikuangalia nini mazingira tuliyokuwa nayo, mazingira tuliyokuwa nayo hayawezi kumsaidia Boni. Haleluya. Uwezo sisi kama watumishi wake hayawezi kumsaidia, hata kanisa tuwezi kumsaidia, lakini Mungu ndiye anayeweza kumsaidia. Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo hata tatizo ulilokuwa nalo hakuna mwanadamu atakaye kusaidia, ila ni Mungu ndiye atakaye kusaidia. Lakini mpaka uwe na viwango vikubwa vya kumjua Mungu. Kama humjui Mungu utajisaidia mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione Bwana anashukuru, hata sisi tunashukuru kwa sababu ni jambo ambalo tulilisema jana usiku. Na tukalichukulia hatua, hafu likajibiwa kwa ulaini. Haleluya.
Amen.
Ni kule kumjua Mungu. Viwango vyako leo vya kumjua Mungu viongezeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hutapata shida wala hutaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atukuzwe sana. Kwa hiyo kiwango au vitu vitakavyokuongeza, vitakavyosukuma nguvu viwango vyako, kitu cha kwanza ni maombi. Ukiwa mtu wa maombi, maombi yanaongeza, yanasukuma sana viwango vyako vya kiroho. Sema amina.
Amen.
Sisemi maombi ya bla bla. Unatembelea mbingu lakini uko duniani.
Amina.
Yaani wewe uko duniani lakini wewe unajihisi uko mbinguni mbinguni. Uko na Yesu. Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo viwango ambavyo tunavitaka katika kanisa hili la nyakati za mwisho. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mambo ni mengi, ni magumu sana. Shetani ameachilia ukame. Kama viwango vyako vya rohoni ni vidogo, unaweza ukashindwa. Amina.
Amina.
Kwa sababu unavyoviona ni vitu vigumu, ni vitu vinavyotisha. Ndio kanisa lilipo. Shetani ameongeza ugumu wa mambo ili wana wa Mungu washindwe. Amen.
Amen.
Shetani analeta mambo mbalimbali magumu ya kutisha ili ushindwe, lakini viwango vyako vya kiroho vikiwa juu, huwezi kushindwa. Huwezi kuogopa, huwezi kumwacha Mungu, huwezi kupoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nahitaji viwango hivyo vifike mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunahitaji kutembea juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maombi ndiyo nguvu inayokusukuma wewe kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio maombi ya bla, maombi ya kuzama, maombi ya kuingia ndani zaidi, maombi ambayo unapigana na shetani huko huko na unashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maombi, unapoomba kuna nguvu inayoshuka kutekeleza jambo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni nguvu ya utekelezaji. Kwa hiyo kama mimi nina shida fulani, kama mimi napitia mahali fulani, ninapoomba maombi ya kina, yale maombi ndio yaenda kutekeleza lile jambo. Haleluya. Ndio maana Elia ameomba na ijulikane Mungu. Kupitia maombi ya Elia, Mungu akashuka, nguvu ya Mungu ikashuka, ikafagia ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Usipoomba hakuna kitakachofanyika.
Na sisemi maombi tunayoomba haya bla bla, maombi yale ya kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Yanaenda kumfukua shetani, yanaenda kufanya mambo makubwa. Leo hii wewe unahitaji, hebu ingia maombi ya ndani. Kama wewe umefunga masaa 12 jambo halijafanyika, ingia masaa 24. Kama masaa 24 hayajakubalika, ingia masaa 48. Kama 48 imekosekana, ingia 78, ingia siku 7 kavu. Ongeza viwango vyako vya maombi ili Mungu atende. Usizoelee maombi ya wakati ya aina moja. Umeona kabisa maombi ya mtindo huu nimeomba hakuna ninachokiona. Umeelewa? Ongeza tena, ongeza tena. Haleluya. Nimetoa hivi bado Mungu hajaangalia. Hasa nakwambia natoa kubwa kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ongeza viwango vyako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Danieli alikuwa anaomba. Nimesema azungumzia maombi. Maombi yanasukuma jambo. Danieli alikuwa anaomba, alikuwa na upinzani mwingi, alikuwa anajua kuna watu wanaompinga, lakini siku ambayo saini imetiwa kwamba atakayeonekana kwamba anamwabudu Mungu mwingine atatupwa kwenye tundu la simba. Danieli, Biblia inasema hivi, akafungua madirisha. Amen. Sema akafungua madirisha.
Akafungua madirisha.
Tena alikuwa anaomba siku moja, akaongeza akaomba mara tatu kwa siku. Unaona sasa? Nikisema maombi sisemi haya maombi yako. Yaani ongeza viwango vya maombi. Umeona umeomba siku moja haikuwezekana. Ongeza, ongeza, ongeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Danieli akaomba kwa uwazi, Danieli akaongeza viwango vyake vya maombi. Angalia mambo yaliyotokea. Akaingizwa kwenye simba, simba wakakimbia. Amen. Amen. Nataka leo kila jambo gumu likimbie kwa jina la Yesu. Nataka leo uombe mambo yote magumu yakimbie, shetani akimbie, mapepo yakimbie, wachawi wakimbie kwa jina la Yesu. Ongeza viwango vyako vya maombi. Danieli, simba wakakimbia, simba wakamwogopa. Nataka leo ongeza viwango, kila anayekuona akukimbie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Danieli, simba wakamkimbia. Tena alichokifanya Mungu zaidi kubwa kuliko huyu aliyetoa amri wapelekwe wale asiotii amri, akakosa usingizi. Danieli anakoroma na simba zake. Huyu mwenye mamlaka anakosa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui zako wakose usingizi. Adui zako wakose usingizi. Wanaokuteka wakose usingizi. Wakose la kufanya kwa jina la Yesu.
Amina.
Mbiu na amri utoe mwenyewe. Amen. Wabebaji utoe mwenyewe. Halafu wewe ukose usingizi. Wapi kwa wapi? Mwambie jirani yako, anayekutesa leo akose usingizi. Mwambie anayekudharau leo akose usingizi. Yule ambaye anakutendea mabaya akose yeye usingizi. Badala ya wewe kukosa usingizi, badala ya wewe kulia, aliye yeye mwenyewe. Haleluya. Aliye yeye mwenyewe. Yoyote anayezuia baraka yako yamrudie mwenyewe, aanze kulia wewe. Yule anayesema ulie atalia mwenyewe kwa jina la Yesu. Sijaona watu ambao wanataka wawalize maadui zao. Yaani tunataka maadui zetu walie wakachekee chooni.
Amina.
Haleluya. Wakachekee chooni. Waliyesema kwamba ni mwisho, huyu havuki tena, huyu hawezi tena, wakachekee chooni. Haleluya. Huyu nimemuweza, wakachekee chooni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana, nataka watu wachekee chooni.
Amina.
Hii ni ndogo hii.
Mzee, hii ni ndogo. Na mimi nimesema hivi kwa sababu umemtumikia Mungu, heshima yako ipo. Nataka sio kwamba huwezi, lakini nataka tumwambie Mungu kupitia utumishi wangu. Jamani, kila mtu nafasi yake. Kupitia utumishi wangu nataka watu wanitumikie. Mzee, tamka hilo, linakuja hilo, litamke. Yaani watu wanunue suti, wanunue viatu, wanunue sijui unachokitaka ni tai nini, wanunue kwa jina la Yesu. Pokea hiyo mzee kwa jina la Yesu. Hebu nipe mkono. Lazima tuwalazimishe watu wafanye jambo kwa ajili ya maisha yako. Lazima, lazima, lazima. Wafanye jambo kwa ajili ya harusi yako. Lazima. Lazima tuwalazimishe. Kwa nini bwana watu wapo? Na hii mtakuja kuniambia ile siku ya kuoa wewe. Ndio niambia umetumia nini. Kuanzia leo mwambie na walazimisha watu wanaonijua, wasionijua wanitumikie. Watoe pesa zao kwa ajili yako. Hata wewe unanisikiliza. Lazimisha watu wakutumikie. Lakini unamfahamu Mungu vizuri? Unafahamu kwamba anaweza kufanya hilo jambo? Na kama unafahamu, mpigie Bwana makofi. Yaani wale watu waliokucheka leo waje kusema hivi, Mama Fei, nimekuletea kiroba cha mchele, Mama Fei nimekuletea ndoo ya unga, Mama Ernesta nyumba hii ya kukaa, Mama Ernesta chukua bahasha hii, kila mtu hivi, kila mtu hivi, Haleluya! Haleluya! Huyo ndio Mungu tunayemtaka. Huyo ndio Mungu tunayemtafuta leo. Wale wanaokucheka, nataka hivi, yule mwalimu aliyezuia mtoto wako akufuate mwenyewe, amchukue mtoto ampeleke shule. Haleluya. Haleluya. Au kufuate mwenyewe nyumbani. Kwa nini tumchezee shetani? Shetani atuchezee. Lazima achie vitu vyetu. Tulazimishe watu watutumikie. Haleluya. Kila mmoja mwambie Mungu, kupitia utumishi wangu namlazimisha watu wanitumikie. Watu watoe nyumba zao, watu watoe vitu vyao, watu watoe magari yao. Na mimi leo namlazimisha mtu akuniletea gari, namlazimisha. Siwezi kutembea, nimechoka. Miguu yangu ya kizee, lazima gari lije, lazima gari lije, lazima gari lije. Siwezi kutembea tena, inatosha, inatosha, inatosha. Oh, raba shaka yabo, reke sheke yabo, lazima gari lije. Na kulazimisha, ewe malaika, ninakutuma, nenda kalete gari yangu. Haleluya. Na kuamuru kasake yule ambaye ataniletea gari, inatosha. Oh, siwezi kwenda Sinza na daladala tena. Imeisha. Mimi nitaendeshwa tu. Dereva njoo nipeleke Sinza. Dereva njoo nipeleke Mapinga, nipeleke Nyakahanga, nipeleke Kiwango, nipeleke Pugu, nipeleke Kibaha. Haleluya. Haleluya. Inatosha. Lakini unamfahamuje huyu Mungu? Lazima viwango vyako viwe juu. Ujue kama Mungu anafanya. Haleluya. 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 Tena namlazimisha mtu wa kutoa kiwanja cha kanisa leo. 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 Leo lazima tuwalazimishe. Huduma hii ni ya Mungu. Lazima tumwambie malaika, nenda kamlazimishe mtu atoe kiwanja cha kanisa. Haleluya, wapo. Lazima wapo. Kama Elia alihudumiwa na mwanamke tajiri mwenye pesa zake, hata sisi kuna mtu ambaye Mungu akimkamata anatoa uwanja wake. Kanisa la Mungu lisimame. Kama unaamini mpigie Bwana makofi. Ndani mwangu kunachemka. Yuko Mungu anayeweza. Lakini una ufahamu kiasi gani? Lazima viwango vyako vya ufahamu. Maombi, tuongeze maombi ya kuwatikisa watu. Tuongeze maombi ya kuwalazimisha watu. Umelia sana, umeomba sana, ongeza viwango vya maombi leo. Kwenye tatizo lako, ongeza viwango vya maombi. Kwenye shida yako, ongeza viwango vya maombi. Kitu kingine ambacho kinaweza kukuongezea kikakufanya uruke juu sana ni neno. Lazima ulijue neno. Biblia inasema neno lina nguvu, tena ni upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na neno ndiye Yesu. Amen. Neno Linachochea utendaji wako, linachochea maombi yako, linachochea jambo lako, linachochea utendaji wako wa kufanya kitu kizuri na kwa ukubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mambo kwa ukubwa. Haleluya. Hatuwezi kufanya mambo kwa uzuri na kwa ukubwa. Lazima neno la Mungu lisimame. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Oh, Mungu atusaidie sana.
Amina.
Jambo la tatu, uwezo binafsi ulio nao. Uwezo ndio uliobeba, ndio utambulisho wako, ndio heshima yako, uwezo ndio thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo binafsi. Kila mtu amepewa kitu tofauti na mwenzake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kila mtu amepewa uwezo wake. Uwezo ni kipawa. Amen. Uwezo ulio ndani mwako, uwezo wako wa kuomba, uwezo wako wa kumtumikia Mungu, uwezo wako wa kufanya kazi ya Mungu, uwezo wako wa kutoa, uwezo wako wa kufanya lolote lile, ndio heshima yako, ndio utakupa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome hapa tuwaone hawa. Mwanzo 39 mstari wa 5. Mwanzo 39 mstari wa 5, afu uruke twende 23.
Mwanzo 39
9 5, halafu unaruka unaenda 23.
nasoma.
Amina.
Ikawa tokea wakati alipomwekea awe msimamizi juu ya nyumba ya
Nani huyo? Unamsoma? Nani huyo? Alipowekwa na nani? Na Potifa.
Nasoma narudia. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Ndiyo.
Baraka la Bwana ukawa juu ya vyote vilivyokuwa navyo.
Amen. Uwezo. Wakati huyu Yusufu anawekwa ndani ya nyumba ya mfalme, uwezo ndio uliompa heshima. Amen. Amen.
Amina.
Uwezo ndio uliompa thamani. Uwezo ndio uliompa Yusufu kutambulika. Uwezo uliokuwa nao ndio unaokutambulisha. Amen. Haleluya.
Amina.
Sijui unanielewa nikisema uwezo. Yaani kile kitu cha kimungu kilicho ndani yako ndio kitakachokupa thamani, ndio kitakachokuja kukupa kutambulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mwanamke mwanandoa, uwezo ulio nao wa kumtunza mume, uwezo uliokuwa nao wa kumfanyia bra bra bra. Haleluya.
Amen.
Maana hajapewa uwezo sawa. Mwingine mwanamume anamuona ni mtu wa kawaida. Mwanamume naye anahitaji kupendwa. Haleluya. Anahitaji kuhudumiwa. Haleluya. Anahitaji kuona vitu vya tofauti kwa mke wake. Lakini wewe mwanamke, mwaka hadi mwaka kitanda kimeangalia huko huko kibla. Hujakibadilisha. Haleluya.
Amen.
Hujaweka utofauti mle chumbani mwako. Nasema na mwanamke. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwanamume anataka kuona vitu vya tofauti. Vitu vidogo tu vinamvutia. Hujamlisha hata tonge moja. Amen. Anakula mwenyewe anasinzia. Hujakaa anapokula hujakaa kumwambia kula basi. Usichoke kula tukalale. Yeye anakula huko anasinzia. Unafikiri utaonekana wa thamani? Mwanamume anakuita sasa, nasemaje? Sio ndio baba? Wanawake tupo.
Tupo.
Uwezo unakupa thamani. Hata akiwa na nyumba ndogo hakusahau. Hata aende kwa kahaba hakusahau, kwa sababu ya ule uwezo uliokuwa nao.
Amen. Amen. Amen.
Hata Mungu. Haleluya. Hata ukiwa binti, uwezo wako wa kujilinda, wa kujitunza, unakupa heshima, unakupa thamani. Haleluya.
Amen.
Unashangaa linatoka litajiri huko na magari yake, anakuja kwenye nyumba ya makuti. Hapa nimeona binti. Lakini ukiangalia we mwenyewe hata kitu kizuri una, hata kiti hamna, lakini amevutiwa na wewe. Uwezo unakupa heshima, uwezo unakupa uthamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa Yakaonekana mabadiliko, yakaonekana mambo makubwa. Hakika Potifa akafurahi, akampandisha cheo. Haleluya. Mungu anataka aone uwezo tulio nao ili atupandishe juu, ili atutendee mema. Amen.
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 Amina.
Uwezo unakupa kufanya vitu vizuri. Haleluya. Uwezo unakupatia heshima. Mtu hapewi heshima kwa pesa alizonazo wala kwa elimu. Uwezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akupe uwezo. Akupe uwezo mkubwa katika nafasi uliopewa. Mungu akupe uwezo mkubwa, utakupatia heshima, utakutambulisha wewe ni nani. Wakati mimi nimekuambia kwamba nimekaa kanisa moja, wakati nimetoka kule nilikookoka nimerudi nyumbani, kanisa ambalo ndio alinikuta huyu kijana. Haleluya. Huyu kijana sasa hakunikuta hivi, nami nilikuwa na uwezo bwana. Nimechana nywele zangu kazirudisha hivi na kasikuna kangu naye. Akihubiri anaona kimwana. Na maombi yangu nazama shaka ya bobobo. Rika shandara baba. Anaangalia, atanifaa huyu, atanifaa. Rebe shekerebo. La la la. Mtoto raba shaka ya bobo. Uwezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakunikuta na dhulula, amenikuta niko kanisani, na kanisani nina uwezo. Haleluya. Uwezo ule ukanipa thamani. Haleluya. Ukanipa heshima. Nimekaa kanisani, watu hawanijui, lakini uwezo wangu wa kuomba, nafasi Mungu alionipa ya maombi ikanipa heshima. Haleluya. Ikanipa heshima kwa mchungaji wangu, ikanipa heshima kwa waumini wenzangu, nikatambulika kumbe kuna mtu huku ndani. Haleluya.
Amen.
Tumia uwezo au kipawa ulicho nacho, kitakupandisha juu, kitakufanya utambulike, kitakufanya uheshimike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yusufu akabarikiwa kutokana na uwezo alionao. Danieli walifanikiwa katika mambo yao yote kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao. Nazungumzia au ninafundisha namna ya kupanda viwango vya juu zaidi. Ni maombi. Neno la Mungu unapolisoma, unapojifunza, kuna vitu vinajengeka, kuna mambo yanaumbika. Yanapoumbika kuna vitu vinaongezeka, kuna vitu vinazaliwa kupitia neno la Mungu. Hata sasa hivi ninavyohubiri, yule ambaye anajua neno, kuna vitu vimeongezeka, kuna vitu vimebadilika, kuna mambo yameumbika. Akitoka sio yeye, akitoka ni mwingine, akitoka hatafanya kama jana, akitoka atafanya leo kupitia neno la Mungu.
Amen.
Haleluya. Neno la Mungu linapokuja linakupa maarifa, linakuinua juu, linakutoa hapo ulipo, linakupa uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno. Na jambo lingine nikasema uwezo, karama. Usidharau karama uliokuwa nayo. Kama wewe ni mwana maombi, omba sana, ingia ndani. Usicheze, usiombe bla bla, ingia deep. Nikitamka jambo lazima liwe. Haleluya. Nikisema hili linafanyika lazima lifanyike. Nikisema hili sitaki lazima lisimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe ni mwimbaji, imba. Watu wakija watamani kipawa chako, wavutiwe na kipawa chako. Kesho na kesho kutwa kwambia tunakualika kanisa fulani, tunakualika Marekani. Haleluya. Kule tulikokuwa tunafanyia ile kongamano nilowaambia, walikuwa tu ni kanisa fulani, wameamua wao waimbe kwa ngoma zetu tulikotoka, ngoma tu na yale machekechi. Lakini jana palitimka, ni mama askofu na kundi lake. Amen. Huyo baba huyo sijui ni kiongozi wa kanisa, akakaa na mke wake na ngoma, wakaanza kuimba. Mbona hizi nyimbo mnazoweka kwenye CD zilirudi nyuma? Ile ngoma na makayamba, kila mtu mimi mpaka mimi nilipiga kayamba ile, huwezi kukaa.